Mwana HAS_BILLION Zari the Boss Lady, namzungumzia mrembo Zarinah Hassan, ameweza kuandika ujumbe maalum tunaoita ujumbe mahususi kwa ajili ya wanaume, lakini pia ameweza kuandika ujumbe mahususi zaidi kwa ajili ya Diamond Platnumz pamoja na familia yake. Na tukiwa tunajua kwamba siku ya jana ilikuwa ni moja kati ya siku ya wanaume duniani, basi wanawake walio wengi sana wameweza kutuma messages, jumbe mbalimbali kwa ajili ya wanaume ambao wameweza kusimama kwenye maisha yao, lakini pia kwa ajili ya wanaume ambao pia wameweza kusimama kwenye maisha ya watoto wao. Of course, miongoni mwa watu ambao waliweza kutumia wakati ule basi ni Zari. Zari aliweza kuitumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kushare na wana HAS_BILLION juu ya namna ambavyo mchango wa baba wa watoto wake umekuwa ukijitokeza kwenye maisha yake. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo Zari jana aliweza kuvifanya ni kuweza kuziweka kumbukizi zote za wanaume ambao waliweza kuwa sehemu ya maisha yake, lakini wanaume pia ambao waliweza kuleta changes kwenye maisha ya Zari. Of course, ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo Zari aliweza kuviweka hewani. Cha kwanza kabisa, Zari aliweza kushare na sisi picha ambayo ilikuwa inamuonesha yeye pamoja na baba yake kipenzi. Namzungumzia baba mzazi kabisa wa Zari the Boss Lady. Ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo walio wengi tulikuwa hatufahamu ya kwamba yupi ni baba mzazi wa Zari the Boss Lady. Aliweza kutumia akaunti yake mama hiyo ya Instagram akatuonesha picha ambayo aliweza kujiselfisha yeye pamoja na baba yake. Na of course nimetumia muda mwingi sana kuweza kuiangalia hii picha zaidi ya mara moja, at least basi niweze kujua ninaweza kuzungumza kitu gani kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Kwa wale ambao labda alikuwa fahamu kabisa, baba mzazi wa Zari ni sehemu ya waumini wazuri kabisa wa dini ya Kiislam. Ukipata fursa ya kuweza kumtazama vizuri, kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuitazama picha yake, basi ni rahisi sana kuweza kulitambua hilo. Ni mtu ambaye hata mavazi yake yanaendana kidogo na mavazi ambayo Waislamu tumekuwa tukivaa, mavazi ya heshima, mavazi ambayo yanaambatana pia na baragashia, tunasemaga hivyo, kofia fulani hivi za aina yake, lakini pia ni mavazi ambayo yanaonesha kabisa ni mtu mwenye staha, yani moja kati ya wanaume wale ambao pia wanatambua nini cha kufanya na wakati gani vile vile. Lakini pia usafi, unajua dini ya Kiislamu imekuwa ikisisitiza swala la usafi, unadhifu ni moja kati ya vitu ambavyo pia kwa baba mzazi wa Zari the Boss Lady ukilitazama haraka jicho lake, yani jicho lako na muonekano wake anaweza kukupa pia hiyo picha. Na Zari aliandika ujumbe mzito kidogo kwa ajili ya baba yake. Aliandika na kusema hivi: Happy Father's Day to my daddy. Of course, hapa ndipo ambapo pia paliweza kunipa confirmation ya kwamba mzee ambaye ninamtazama, baba ambaye ninamtazama, kijana mdogo wa enzi hizo ambaye ninamtazama ni baba halali kabisa wa Zari the Boss Lady. Na sikubaki tena na maswali mara baada ya kuweza kuona hii caption ambayo Zari alikuwa ameiandika, basi ilinipa pia picha kamili ya kwamba ilikuwa ni picha iliyokuwa imelenga kutumwa kwa baba mzazi wa Zari the Boss Lady. Happy Father's Day to my daddy. Of course pia Zari hakuishia hapo, aliweza kuendelea pia na caption zingine ambazo zilikuwa zinaelezea ni kwa namna gani ambavyo alikuwa anamtakia maisha mema zaidi, lakini pia siku njema, bila kuisahau sikukuu njema kwa ajili ya babake. Aliandika hivi: Don't get to see him often, but the love is real. Don't get to see him often, but the love is real. Unaweza kuona namna gani ambavyo Zari alikuwa anaashiria kwamba miongoni mwa vitu ambavyo inabidi tutambue, Zari ni mrembo ambaye anaishi nchini Afrika Kusini, na Zari ni mrembo mpambanaji ambaye amekuwa akionekana Afrika Kusini, akionekana pia nchi za ughaibuni, lakini pia tukimwona na nchi ya Tanzania, lakini bila kusahau nchi za jirani zetu. Of course nimepata fursa kumwona akiwa ameelekea nchini Kenya, Ni moja kati ya shughuli ambazo zilikuwa zinafanyika nchini Kenya, lakini pia mara kadhaa nimemwona akiwa anaelekea nchini Uganda. Kuna siku pia ambazo nimekuwa nikimwona akizunguka na kurudi nchini Tanzania. Kwa hiyo Zari kwa namna moja ama nyingine amekuwa ni mrembo ambaye ni mpambanaji tu, mtu wa kusafiri hapa na pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anazitafuta fursa popote zilipo. Lakini pia hakuweza kuwa mwanamke ambaye anasahau familia yake. Ndio maana pia amesisitiza na kusema kuwa of course mimi binafsi huwa mara nyingi sionani na mzee, lakini ukweli ni kwamba pendo langu liko pale. Na akachia pia emoji ya love, emoji nyekundu hivi ambayo inaashiria kwamba ni upendo ambao umetawala baina yake yeye pamoja na baba yake. I don't get to see him often but I love and the love is real. So ni moja kati ya message ambayo unaweza kuona kwamba alikuwa ameandika, na ile ambayo ilikuwa imesindikizwa na Happy Father's Day to my daddy, ikatupa confirmation kwamba alikuwa ni baba yake kipenzi kabisa. Lakini nimetumia muda mwingi pia kuweza kuangalia picha hizi mbili kutazama kama kuna mfanano wowote ule baina ya Zari pamoja na baba yake kipenzi. Najua pia mwana HAS_BILLION ambao unaitazama hii picha, basi ni rahisi kuweza kujua kwamba Zari na baba yake wamefanana kwa kiasi kikubwa sana. Yaani wamefanana kwa kiasi kikubwa mno. Kwanza nimeangalia muonekano wa uso, paji la uso la Zari na babake. Of course kuna uwiano mkubwa sana. Nimetazama kuanzia muonekano wa nyusi, najua pia ukitazama hii picha vizuri unaweza ukaliona hilo. Nyusi za Zari na nyusi za baba yake zinafanana tena sana tu. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kutazama pua ya Zari na pua ya babake ni ile ile. Unaweza kuona namna gani ambavyo babake na Zari pamoja na Zari mwenyewe namna ambavyo amejaliwa kuwa na pua zinazoendana, zinalandana karibia kwa kila kitu. Nimepata nafasi ya kuweza kulitazama jicho. Of course kuna tofauti kidogo. Zari ni kama jicho lake ni pana kidogo, ni kubwa kidogo tofauti na babake. Nadhani pia upande wa mama pia unahusika kwa kiasi kikubwa. Nimetazama cheek jaws, utofauti kidogo upo hapo kwenye upande wa muonekano wa kidevu cha Zari na babake. Kuna tofauti fulani hivi ambako najua hata mwana HAS_BILLION ni kuipata nafasi ya kuweza kuangalia vizuri, unaweza kuona kuna tofauti fulani hivi ambako kapo. Najua pia hapa huenda Zari amekimbilia kwa mamake. Kwa upande wa masikio ya Zari, kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuyaona, of course na babake hawajaachana sana, ni wenye masikio mapana makubwa kidogo, yes, na Zari pia the same. Lakini pia paji la uso ukitazama, kuna wale ambao wanaitaga komwe, Zari pia analo fulani hivi flati kama babake. So ni moja kati ya mtazamo ambao nimefanikiwa kuweza kuona, ningesema sina budi pia kuweza kushare na mwana HAS_BILLION. Zari kwa mara ya kwanza amposti baba yake, na kwa mara ya kwanza pia tumeipata fursa ya kuweza kukutana na kila ambacho Zari amekiweka mahususi kwa ajili ya siku ya wanaume na mahususi kwa ajili ya babake kipenzi mwenyewe. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION. Kwa wale ambao tayari wamesha subscribe, najua pia sio shida, inakuwa ni rahisi kuweza kuzipata update zetu. Kwa wale ambao bado hawaja subscribe, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe, ukapate kuwa wa kwanza kuzipokea habari zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.